Alafu akawaza kwamba kumbe nimeoa changu doa. Naelewa vizuri?
Sawa.
Kwa unapokwenda kule mahali unapofika kwa mara ya kwanza, jinyenyekeshe mbele ya mwanaume. Jionyeshe kama wewe utafikiri ndio unamjua mwanaume kwa mara ya kwanza. Mpe thamani yake. Sawa sawa. Umpe thamani yake. Akizungumza unakuwa mtii kama walivyoandika katika maandiko kwamba mwanamke amtii mwanaume, alafu mwanaume ampende mwanamke, sawa? Kwa hiyo kwa sababu mwanaume atakapoona mbwembwe zako unaweza kusababisha akawa mfiria, alafu akakosa amani hata kushiriki tendo la ndoa, akajikuta hata wanaume wako unafanya nini? Unapotea. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo binti anaweza kuwa binti kakutana na wanaume wa aina nyingi. Inawezekana wanaume watano kabla hajaolewa, au wanaume 10, au kakutana na wanaume labda zaidi ya 20. Maana siku hizi mabinti ni wataalamu bwana.
Wapo watu kama
Sasa wanajua wenyewe. Sasa lakini ninachojua ni kwamba asilimia kubwa hawaolewi na waliowaanzia hiyo kazi.